Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jonta Investment Limited ya mkoani Shinyanga, John Ntalimbo, kwa niaba ya wakandarasi wenzake wanaotekeleza miradi 10 ya maji, ameithibitishia serikali kutekeleza miradi hiyo kwa wakati. Ntalimbo ametoa ahadi hiyo katika hafla fupi ya uwekaji saini wa mikataba 10 ya maji inayotekelezwa mkoani Shinyanga ambayo ni ya kimkakati inayotarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.3.
Mama wa mkoa wa Shinyanga sasa anakwenda kutuliwa ndoo kichwani. Kwa maana hiyo, tukutoe wasiwasi juu ya ufanisi wa kazi. Tutafanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia mikataba yetu kama tulivyosaini. Hatuna mashaka na utekelezaji wa kazi hii. Pengine tukuombe tu, inawezekana ikatokea ucheleweshwaji wa kazi hizi, hasa pale tunapo raise certificate kwa ajili ya malipo kutusapoti kufanya kazi hizi. Lakini baada ya kusikia nasaha zako njema katika ukumbi huu, nimesikia amani na nimesikia kuona kwamba kumbe tatizo la certificate kuchelewa halitakuwepo. Nikupongeze sana mama kwa namna ambavyo umeifungua mioyo yetu, na sisi tunaamini sasa hatutakuwa na mashaka juu ya ulipwaji wa fedha hizi za maji.
Kampuni hiyo ya Jonta Investment Limited imefanikiwa kupata miradi mitatu kama meneja wa RUWASA wa mkoa wa Shinyanga, Mhandisi Juliet Payovela anavyofafanua.
Na mikataba hiyo nitapitia moja moja kwa majina yake. Na mkataba wa tano ni ujenzi wa mradi wa maji Nyasamba, halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Mkandarasi ni Jonta Investment Limited kwa gharama ya shilingi 820,179,250 bila senti. Mkataba wa sita ni ujenzi wa mradi wa maji Chibe katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Mkandarasi ni Jonta Investment kwa gharama ya shilingi 846,951 elfu bila senti. Mkataba wa saba ni upanuzi wa mradi wa maji Ngogwa Kitwana kwenda Wendele katika manispaa ya Kahama. Mkandarasi ni Jonta Investment kwa gharama ya shilingi milioni 771,372,273 bila senti.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema hapa anahimiza umuhimu wa kandarasi kutekeleza miradi hiyo kwa kuzingatia viwango vilivyokusudiwa na kwa thamani ya fedha ambazo zimetolewa.
Katika miradi inayosainiwa kuna miradi minne ambayo iko katika mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano ya dhidi ya Uviko 19. Fedha zilizotolewa na Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi kwa jambo kubwa sana hili ambalo amelifanya. Nalo pia nichukue fursa hii kuwataka wataalamu na watumishi, wakandarasi na wazabuni wote ambao wameshasaini mkataba siku hii ya leo kuhakikisha kwamba miradi yote inatekelezwa kwa kuzingatia viwango vilivyokusudiwa na ili thamani ya fedha ya mradi ikaonekana.
Upande wa utekelezaji wa miradi ya barabara ambayo inatekelezwa mkoani Shinyanga na kampuni ya Jonta Investment Limited, Ntalimbo hapa anawatoa hofu wakazi wa mkoa wa Shinyanga.
Wanashinyanga wajiandae kupokea barabara nzuri zenye viwango na wafurahie tu kwa sababu kwamba wamepata mkandarasi mzawa ambaye yeye mwenyewe anadhibitisha kwamba anafanya kazi zenye viwango vya juu. Kwa hiyo wajiandae kupokea barabara nzuri zenye viwango.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.